Leo tuko na Muanda na haiko gisi anakuwa kawaida. Ifo watu wakubali sasa, ndio inabidi utuoneshe kitu. Eba nifanya kitu ili watu wakubali.
Ah, ndi ni Muanda namba kuonesha kama Muanda njo mko naye.
Ndio.
Batati yote na basalimia na mimi nabaambia kaneko tati yenyu Muanda mwenye iko nasema kumiliko hapa. Ni tati yenyu Muanda. Nashukuru kwa kisa yenye mliwezaka kunivote. Nashukuru na kuona na nyie wote mlikia kunisapoti mule musitade. Nasema Mungu ababariki na hivi kitwale ibarulilie nyie bafanatike yangu. Mubakie mzuri.
Asante.
Asante.
Okay, mpendwa msikilizaji pia mtazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Ebane, tuko na mshindi wa Talanta, maana nikwambia kwamba hii ya leo ni hatari. Tuliamua tusifanye studio, tukuje kwake. Uone ya kwamba gisi unavyoona anakuambia kama ushinde tukage hivi hivi. Unaona, ikujage hivi hivi ushindi. Ikikuja maana yake inakuja kweli. Sio inakuwa inaeleweka. Na hapa tuko nyumbani kwake, tunakuja chonga naye moja mbili tatu, na itakuwa ni jambo la muhimu sana. Bwana kakangu Muanda wa Lupala. Naweza kwamba itakuwa ni mara ya kwanza unamuona kwenye Havale Decor. Iko tu normal. Bwana Muanda wa Lupala, mjambo.
Ae, jambo sana mtangazaji na jambo kwa wandugu ambao wako wanatufuata kwa muda kama na huu.
Naam. Bwana gisi unavyomsikia naitwa Muanda wa Lupala, mimi nazo namuona ba mingi banayaka ni vie, ba mingi banayaka ni tate kabisa wa makamu, lakini leo namuona mu normal.
Ndio, ni Muanda wa Lupala, wa touch, wa Android, wa pano kukichwa, comme banabisemaka.
Kabisa. Kabisa. Bwana Muanda wa Lupala. Bwana alikuwa mshindi, tuseme kwanza hongera.
Ndio, nashukuru sana kwa hongera ya kwako na kwa hongera vile vile ya wafanatiki, sababu wafanatiki ni wengi ambao wamenipatia hongera. Simu yangu imejaa kabisa ma message ya felicitation na ma appel. En tout cas nasema isi ferudilie wafani.
Wakati walikutangazaga pale bwana Muanda anatoka mshindi, ulijisikiaga vipi?
Ah, kwa kweli unajua wakati wanakutangaza mshindi, utuseme wakati mwanafunzi iko nachunga matokeo ya examen d'etat, hein, examen d'etat anakuwa kabisa wakati unauliza ku telefone jasho inakuwa iko namtoka hata mu mikono, na kama utaona kwenye video zenye zilitambaa utaona kwamba hali yangu haikukuwa kabisa mzuri, ilikuwa iko nachunga nijiulize niko wapi, mimi nafikia wapi.
Ndio.
Wakati baliniambia kama Muanda njo mshindi, nilijisikia raha sana.
Kabisa.
Sawa gisi bo sijue nieleze namna gani, sababu nilijishindwa nijielewe niko wapi, niko nini.
Kabisa. Kabisa. Bwana Muanda, tulikuwa tunategemea ile siku tutaona hata mama pale, mama tuseme mpenzi basi tumuone, mnatakiwa hata kupongeze pale, lakini hatukuona mtu ile siku.
Bon, unajua stade ilikuwa mu watu wengi, plus de 15,000 personnes yenye ilikuwa mu stade.
Ndio. Ndio.
Alors kusudi uone mtu mwenye atatoka kule akuya akamate kule, d'ailleurs bei balifika pale ku podium ilikuwa tu ni banaume tena kujikaza.
Ndio. Kabisa.
Haungepata fasi ya kusema unaweza pita. Meme mie mwenyewe uko nasikia hapa, sikutoka mle na migulu yangu niko natembea, kukichwa njo balinitosha mule mpaka gisi balinifikisha kunyumba.
Naam. Kabisa.
Ndio.
Na kulikuwa na fununu zile ambazo zilikuwa zinapita, watu wanasema kwamba ile trophée wamoja wanasema kwamba ulimerite, wengine wanasema umeuza. Sijui unaweza jibia nini kweli?
Bon, unajua kwa kweli mambo iko mengi na kila mtu anakuwa na venye anaweza kusema. Lakini kitu moja yenye ningetaka nikwambie na kuambia labda venye biko wanatufuata, mshindi kila mara hakuwake na vya kusema. Na wakati mtu anashindwa, bon, anakuwaka na vya mingi vya kusema kusudi apate kuonesha kama aliweza, alikuwa anaweza, me bon, balimuonea. Lakini iliyo kweli, kama ni kweli niliuza trophée, kama ni kweli baliniibia mie junjo nipite, eske bali niliuza na ile bale bafani benye balikuwa mule? Nawaza wakati ulisikia bana proclamer Muanda, ulisikia public yo yenyewe inaonesha kwamba banafurahi na balikuwa banayua kama Muanda anastahili sababu juu ya prestation yake kwanza. Bon, acha tuende mbali kidogo. Unaona wakati yenye tulikuwa tunafanya mavoti, kulifika wakati yenye Kabila fils Joseph Kabila banamproclamer kwa president wa République. Kulikuwa opposant mwenye aliprêter serment mu mwake na Kabila kona iprêter mu stade des Martyrs. Kulikuwa wakati yenye bana proclamer aussi président actuel Félix Antoine Tshisekedi, Wakati wanamproclame kuko bengine balisema non, minjo président Eli. Bon, est-ce que lizuia président si asikuwa investi? Nawaza kama bya kusema biezi kosa abyo.
Kabisa. Kabisa. Na kungambo pia wasanii, watu ambao walipita ndio walitegemea kama watapita.
Bon, unajua competition, tuseme competition, hakuna mwana kama atapita. Parce que wanakwambia la finale ne se joue pas, mais la finale se gagne. Donc finale haiko ya kwenda cheza, finale ni ya kushinda, wende ushinde. Hapana kusema nilishapita, niko mu donc mimi nakuwa position ya kupita. Non, finale inakuwaka ni kutia mabatterie ku charge pourvu que uconvaincre public.
Tukiachana ile mambo, Mwanda anakuwa na gari yake binafsi ama haujawahi pata gari ndio yako ya kwanza?
Bon, iliyo kweli Mwanda kuna gari na sio gari tu na mambo mengine mengine. Tuko kwenye TV juu ya kuanza kutangaza mambo ambayo uko nayo, lakini nakuwa na kampuni kubwa wanaita Fan Mwanda. Ukiona gari napita mbalabala wanaandika Fan Mwanda, unajua ya Mwanda ile. Ukiona moto mbalabala Fan Mwanda, unajua ya Mwanda ile. Ukiona bajaji Fan Mwanda, unajua ya Mwanda ile. Nikusema tunakuwa na mambo mengi mengi ambayo inatembea ndani ya barabara.
Niulizie pia kitu Mwanda, tukienda kwa binafsi, Mwanda jina yako ya ukweli kabisa ni nani?
Ndio. Bananita Adolphe Bulambu Jean-Marie njo jina ya kwangu kabisa.
Ndio jina ya kwako.
Ndio.
Na tukizungumzia mambo pia ya masomo, Mwanda kuna niveau gani ya masomo?
Bon, unajua mutangazaji kwangu mimi kutangaza niveau yangu ya masomo sio umbea, bo haiko kabisa, tuite ni usirimu, sababu naweza sema niko docteur, kuko mwenye peut-être aliniona anasema non, akupata doctorat alishiaka mu primaire.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alors mambo ya masomo ni mambo yangu binafsi, lakini najua nilisoma.
Okay. Okay, Mwanda, niulize kitu. Kuna mtoto ambaye amezaliwa hapa jana jana tu. Ni kitu ambayo nilikuwa nasema bana, siku nakutana na Mwanda nitauliza.
Ndio.
Kuna binti moja hivi anaitwa tena dadangu kutoka Kamweze pale. Anaitwa Vivi.
Ah, okay.
Vivi amezaa na watu wanasema kwamba wewe ndio ulikuwa unatoka na Vivi.
Ndio.
Ule mtoto ni wako.
Ndio.
Sijui ulimkataa mimi imekuwaje?
Ah, Ange Vivi ndio tumezaa naye mtoto banamuita donc Christelle kwa Christian.
Okay.
Christian. Ni mtoto wangu, ni mafie kwa.
Sasa kwa nini Ange Vivi kule, wewe uko hapa?
Bon, unajua kuna kuwa ma probleme zingine kati ya wapendanao.
Ndio.
Wakati amechukua ujauzito, labda ilikuwa ni probleme ya wazazi, naona hatuwezi kuacha mtoto aende kwanza vile na angali mtoto, tutaacha kwanza akomale, bitu moya vile.
Maana nisema mtoto ni wako kweli?
Ndio.